Jumanne tarehe 29 mwezi wa 12 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga kutinga 2021 kibabe, Jadi kuja na mpango kazi. Ni upi huo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema 43 pointi za Yanga Sports Club katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Uchaguzi Simba wapamba moto, habari kamili katika ukurasa wa 23. Na Messi afunguka dili la Neymar. Simba yatolea macho mabilioni CAF. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inasema Sven asema wachezaji wangu wasiguswe, awajia juu mashabiki wanaowakosoa wachezaji, nidhamu ya mponza Mkude. Na habari nyingine nasema BMT washangazwa utendaji wa vyama mashirikisho ya michezo. Na gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema chama Simba bado hakijaeleweka. Kocha Simba awakaripia wanaosema wachezaji. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Mhilu aikana Yanga kweupe. Kocha Pochettino aibukia PSG. Tanasha ampotezea Zari. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti la Jiji linapambwa na habari kubwa inayosema kazi ya piga hesabu kuivaa Prisons. Ronaldo awa mchezaji bora wa karne. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Sven apiga mkwara wakosoaji. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Sven awajia juu viongozi Simba. Bashungwa ataka wasanii kuuza utamaduni nje. Messi ataka kucheza Marekani. Na nahodha Gor Mahia aomba radhi. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Serikali yajipanga kurudisha timu za taifa kwenye chati. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Sven achafuka Simba, asema lawama zote abebeshwe yeye, wachezaji wake wasiguswe kwa sababu wanaipigania timu huku ikiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine anasema Messi ataja siku ya kuondoka Barcelona. Kazi ya pania rekodi Yanga. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema makosa ya Simba Sports Club kuibeba Ihefu FC. Basata imepoteza kamusi ya sanaa. Ni habari nyingine. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Mbombo asema nakuja. Simu ya Tuisila ya mpagawisha ahidi mabao 20 ya Fasta. Usajili, dirisha dogo la usajili linafungwa Januari 15 mwakani. Hapa kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Yanga wakiwa wanaongoza na pointi 43 wakifuatiwa na Simba Sports Club pointi 32, Azam FC nafasi ya tatu wakiwa na pointi 29, Biashara United pointi 26 katika nafasi ya 4 na nafasi ya 5 hapo Ruvu Shooting pointi 25. Bao tano za katisha sikukuu Platinum ni baada ya Simba Sports Club kuichapa magoli 5 timu ya Majimaji. Kwa hiyo Platinum wamechanganyikiwa. Ni Simba versus Platinum hapo Januari 6 katika Januari 6 kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mkude apigwa stop Simba. EPL kesho Jumatano, Newcastle versus Liverpool saa 5 kamili usiku katika dimba la St James. Msola asema subirini mziki zenji. Brighton versus Arsenal leo Jumanne saa 3 kamili usiku. Na Dalali asema mkinichinja sikubali. Big match leo Manchester United versus Wolves leo Jumanne saa 5 kamili usiku. Na gazeti Burudani lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Yanga yampa raha Kaze. Yondani abakiza siku zake 1830. Messi kutoa Marekani Na habari nyingine nasema Morrison Yanga hadi kieleweke. Kagere Chama wabanwa Simba. Simba yanasa mbinu kuiua FC Platinum. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la burudani. Na gazeti Sport Extra lenyewe napambwa na habari kubwa nasema Sven amtaja beki anayekuja Simba. Mkude aomba poo kwa Feitoto. Na habari nyingine nasema Yanga yakubali kumlipa Tambwe. Kazi yatangaza hali ya hatari Yanga. Tonombe Mukoko augua kambini ghafla. Kocha Simba aibua alipo Morrison. Na habari nyingine nasema Woinda ya Simba yaitisha FC Platinum. Basi tumalizie katika magazeti ya yale ya habari za burudani, na ni gazeti Uwazi likipambwa na habari kubwa inayosema mazito, bilionea Urusi kufa ghafla Bongo. Taharuki ya chanjo ya korona kuongeza maumbile ya kiume. Na habari nyingine nasema simanzi, mume, mke na watoto wao wawili wafa kinyama. Basi habari hii na gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 29 mwezi wa 12 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe chaneli yetu. Asante sana.